Hiyo ndo system.
Kwingineko ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 41 kwa jina Mary Ngina Maina amekamatwa na polisi katika kijiji cha Gakinduri, eneo bunge la Kabete kwenye kaunti ya Kiambu baada ya kudaiwa kumuua binti yake mwenye umri wa miaka 11 Irene Waithera. Kwa mujibu wa taarifa za polisi ni kwamba marehemu alidaiwa kunyongwa kwa kamba, huku majirani wakisema kwamba mtuhumiwa alisikika akitamka maneno yanayohusiana na imani za kidini, akisema kwamba anaitishwa damu. Mumewe Joseph Gitau anasema kwamba mabadiliko ya tabia kwa mkewe yalianza baada ya kubadili kanisa alilofanyia harusi na kujiunga na kanisa jingine ambako inakisiwa kwamba alianza kuhusika sana katika mafundisho potofu na mara kwa mara akizungumza kuhusu damu na toba ya kiimani.
Janga kidogo ya mtoto ambaye aliweza kuuawa, na tumethibitisha ni kweli ya kwamba mtoto aliuawa kupitia kunyongwa na yule mtu ambaye tuna suspect ni inasemekana ama tumeona ni mama yake. Hii ni jambo ambaye imetupata katika hali ambaye ni ya kutatanisha, na tunaomba wananchi ama wale ambao ni wahusika, wale ambao wako pale, tusiongee mengi kuhusu hii maneno kwa sababu uchunguzi imeanza. Tuanzie wenye wanafanya uchunguzi nafasi yao, wafanye kazi yao.
Kama sasa hiyo kusema anaitishwa damu, nikamuuliza sasa, kama sasa unaitishwa damu na tumeamini Yesu Kristo ambaye aliangikwa msalabani akamwaga damu, kwa nini damu ingine unaitishwa?
Haungedhani ako na mafikira kama hayo, lakini kama wiki 2 zilizopita nilikuwa nimeongea na yeye na akaniambia ya kwamba kuna roho ambayo inamwambia auwe, kuna roho inamwitisha damu, na hiyo kitu hatukuweza kuelewa kabisa. Na nilipoona kama ni kichwa, nikawatafutia daktari na akaenda akana psychologist na wakaongea, wakawa na session kubwa sana, na ikawa hata wiki hii watarudi kwake tena. Sasa bahati mbaya hiyo kitendo ikawa imetendeka.
Viongozi wa upinzani nchini